Sio jambo baya, lakini kwa upande wangu naona bado ni mapema sana. Pengine baadaye akishamaliza masomo yake na akishapata kazi, mnaweza mkarudi tukakaa tukaongea juu ya hilo.
Sawa baba, si tumekuelewa, ila tunaomba tukupe muda kwanza ulitafakari kwa kina hili jambo.
Sawa, ina shida.
Inshallah.
Haya, inshallah. Ah, asante. Allah. Haya, mimi siwatoi.
Asante mzee.
Haya, sawa.
Okay, asante.
Amina.
Beba.
Umetimiza majukumu yako yote leo?
Ndio baba.
Unajua kila mzazi ni jukumu lake kupigana mpaka mwanawe anapata maisha bora. Lakini pia kila mtoto anayo haki ya kumsikiliza mzazi wake kwa kila jambo lililo jema analomwambia.
Baba, hilo mimi nalifahamu.
Ni kitu gani kilicho bora unachotakiwa kufanya?
Ni kufanya tu ibada
Ulitimiza hilo leo?
kila inapohitajika.
Okay, nenda kapumzike mwanangu.
Asante baba.
Hata mimi pia ni jukumu langu kumtunza Amina. Hata kama sikumzaa, lakini bado ni mwanangu.
Hivi ni mara ngapi nimesema sitaki kuona hapa? Sinawauliza. Ni mara ngapi nimesema sitaki kuona hapa? Kwani nyinyi hamna wazazi?
Wewe faza nini bwana? Unazingua bwana. Ah.
Alafu juzi ndio umetuletea wazee sio? Endelea tu nitakuja kunyoa.
Sasa sikilizeni. Nawapa dakika 3 tu. Muwe tayari mmeshaondoka hapa. La sivyo. La sivyo kitakachowakuta takuja kuona.
Dingi jao.
Chana.
Hey! Nimesema sitaki kuwaona hapa. Kwani namuelewi? Sasa endeleeni kukaa tena hapo. Alafu wewe Mwarabu wewe, wewe Mwarabu wewe. Wewe Mwarabu koko wewe. Mwaka huu kama hukwenda jela na hivyo ulivyo utakwenda kukutana na vidume wa jela. Sijui. Shenzi.
Afu wewe faza unazingua sana bwana wewe. Ah.
Shenzi.
Ndio mchongo gani wapo? Wewe mwanangu twenzetu achana naye.
Pole. Sasa hivi nitakuandikia tu dawa za kawaida za kutuliza maumivu ili ukameze. And then ujiandae kwa ajili ya kufanya vipimo.
Sawa dokta.
Ah, pole sana.
Asante.
Ingia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani, nimeokota wallet. Kwenye hii wallet nimeona kuna kitambulisho chako, kwa hiyo nikaona ni busara nikuletee.
Ingia uweke hapo.
Pita.
Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sawa kabisa.
Karibu kae.
Asante.
Aha.
Mzee, lililonileta hapa ni jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Nimemwona binti yako yupo na huyu kijana huyu muni muni huyu Tariki.
Huyo sio binti yangu. Nafikiri utakuwa umemfananisha. Kwa sababu mimi binti yangu hawezi kukaa na muni yule. Binti yangu hata siku moja hawezi kukaa na mshenzi yule, hata siku moja. Huyo nafikiri utakuwa umemfananisha, sio binti yangu.
Hapana mzee. Binti yako Amina namtambua fika. Tena chumba changu hiki cha Tariki hichi. Na muda huu nimewaacha wapo ndani. Na nimekuja kukuuliza kwa sababu Tariki ana tabia za kuharibu haribu watoto wa watu.
Pole. Unajua umeumia, inabidi uende hospitali, sawa? Alafu pia inatakiwa umuombe mchumba wako msamaha. Baba, mi
Sawa. Alikuwa ananipa huduma.
Hapana. Inaelekea hawa ni kawaida yao. Huyu kijana ndo tabia yake kuchezea mabinti za watu.
Baba, hapana. Alikuwa ameumia, nilikuwa namsaidia tu.
Tafuta baba mwingine kuanzia leo. Mwanangu Amina ameshakufa. Na wewe
Baba yako amefanya makosa sana. Hivi una uhakika ni baba yako mzazi?
Mimi sielewi kwa nini ameamua kufanya hivi. Kwa sababu mimi sina kosa lolote. Yaani nimechanganyikiwa.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Amina, pole sana. Mimi bado nipo na wewe kwa sababu ninakupenda na nitaendelea kukupenda. Ninachokuomba nipatie muda tu kidogo, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli umenielewa? Nafurahi kusikia hivyo. Kamata hii. Hiyo itakusaidia siku mbili tatu ambazo mimi na wewe hatutakutana. Are you happy? Cheka basi kidogo. Chikichi.
Vipi mume wangu? Umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Amina.
Jana nisemaje? Nimesema sitaki kusikia chochote kuhusu yeye. Mwanangu ameshafariki, yule sio mwanangu.
Lakini
Nimesema sitaki. Unanipangia? Ole wako nisikie unaongea tena jambo hilo. Utanitambua. Nasema sitaki.
Kwa hiyo utanipeleka kesho?
Unataka kwenda kuonana na nani?
Naenda kuonana na mtu wangu. Please.
Sawa.
Unaandika nini?
Barua. Hii barua namwandikia baba. Inahusu ndoa yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kumfikishia barua hii baba. Please, nisaidie.
Hakuna kitachoharibika kama hatotokea. Ila tambua ili swala umelifanya mapema sana.
Kwani nimekosea?
Hapana. Ni sawa. Kila jambo unalofanya kwangu mimi ni sawa tu.
Asante sana Boni. Ila sawa, kwa sababu tushaamua. Ila je, vipi kuhusu mwanao? Nimekosa nini mimi mume wangu? Haya ndio malipo yangu kwako. Asante. Ukimaliza mkeo anakusubiri nyumbani.
Matokeo ya damu yako ni mabaya sana.
Unamaanisha?
Namaanisha tumeamua kupunguza seli za damu yako.
Dokta, ongea kwa uwazi nikuelewe.
Kadasili, hii ina tofauti na ugonjwa wa akili ya kawaida ambao tumeuzoea.
Lakini dokta, wewe ulishawahi kuniambia kuhusu ugonjwa. Mbona mimi bado mdogo sana kupata ugonjwa huu?
This is possible, Amina. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba ugonjwa huu hauchagui rika. Unawapata hata watoto wadogo. Na hivi tu nikwambie, hata Kenya kuna mtoto ambaye ana ugonjwa huu pia. Kwa pia usishangae wewe kuwa mmoja kati ya watu hao. Alright?
Nini kitaenda kutokea? Namaanisha matibabu yake.
That's good. Unafanya kazi?
Kawaida.
Basi itabidi uache kazi. Kwa sababu utashindwa kuongea na simu muda sio mrefu kuanzia sasa. Kwa maana hali yako ipo kwenye hatua mbaya sana. Sana. Sana.
Naweza kupona kama nikifanyia upasuaji?
Amina, wewe ni mtu wangu karibu sana. Na kwa bahati nzuri tumeishi vizuri muda mrefu. Tunaheshimiana pia. Hata mimi ningependa kama ingewezekana kutokea hali kama hiyo ya kufanya operation ilikuwa sawa. Lakini sasa hivi unapaswa kuandaa maisha yako. Maumivu ya kichwa na mambo mengine yote yanatokana na ugonjwa huo. Na labda nikwambie tu, hivi punde utaanza kusahau kila kitu. Kwa maana utasahau mavazi, njia ya kurudi nyumbani, lakini pia hata watu wako karibu utaanza kuwasahau. Na hiyo hali itaongezeka before the physical death, kupelekea kufa kwa ubongo, na maanisha blind death.
Uko sawa?
Niko sawa.
Vipi dokta amesemaje?
Hakika na unachokiongea?
Hivyo na kichaa nini wewe? Sasa nikongopeli iwe. Kama uniamini, tafuta daktari mwingine asaidie.
Una uhakika hujachanganya mafaili?
Hebu niache bwana. Hii ni taaluma yangu. Hivyo siwezi kuchanganya kizembe namna hiyo. Nilimpoteza mama yangu kwa ugonjwa huo. Hivyo ikanilazimu nitumie muda wangu mwingi sana kwa ajili ya kufanya research juu ya ugonjwa. Hasira zako, fujo zako haziwezi kubadilisha chochote. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuandaa maisha yako pamoja na yake, kujiandaa kwa chochote ambacho kinaweza kutokea mbele yenu, na si vinginevyo, kwa maana ugonjwa unakuwa kasi sana tena kwa haraka.
Umegundua
Nini?
nina uvimbe katika ubongo wangu, hivyo umeshagundua, naomba tuachane.
Unaongea kuhusu nini?
Ulinipenda tangu mwanzo, kwa nini hukuniambia mpaka nakuja kuumwa? Umeshachelewa.
Nani amekwambia nimechelewa?
Moyo wangu, hivi karibuni nitaenda kupoteza kumbukumbu zangu. Naogopa sana, kama tukiachana mapema utakuja kupata tabu hapo baadaye. Kuna haja gani ya kuwa wapenzi wakati naenda kupoteza kumbukumbu zangu hivi karibuni? Naomba uniache niende.
Sawa, nitakuacha uende, lakini kwanza naomba utabasamu.
Okay. Upatikani kwenye simu. Nimekutafuta huku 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 kote upatikani. Kwa nini upatikani?
Kwani umechelewa? Mimi si nilikwambia usichelewe kurudi? Na ingia. Ingia ndani.
Mbona kuniambia yote haya?
Ningewezaje kufanya hivyo wakati ulikuwa hutaki kunisikiliza?
Sasa namwomba binti yangu, na kama ukimhitaji utafuata utaratibu, sawa? Ulikuwa mtundu sana wakati ulipokuwa mdogo. Mimi nilishindwa kukuzuia, niliogopa sana sera zako, lakini baada ya muda nikaja kutambua kwamba wewe ni kama mimi. Hiyo ndio sababu kubwa inayonifanya nisikuruhusu uende. I'm your father. Kama nisipoweza kukulinda, nitakuwa ni baba wa aina gani? Upo wewe tu. Pengine ndio maana nakupenda sana. Sikujua kama sera zangu ndio zingeweza kufanya wewe hivyo. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana.
Mama, I love you. Nimeshanitambua. Siwezi kuacha tena uondoke. Haina haja ya kuogopa tena. Inatosha. Nimekuja kukuchukua.